Toka sehemu mbalimbali na vijana wetu, hamjambo? Vijana oye! Vijana oye! Kabla niongee machache, nataka nichukue nafasi hii nimkaribishe mwenyekiti wa ile kamati ya National Assembly ya Bunge ambaye inaangalia mambo ya NYOTA, atambue wenzake kwa sababu wako hapa kirasmi kwa mambo hii ya NYOTA. Mheshimiwa Marianne Wadai, karibu.
Cheza doba once from the top. Oh.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, all protocols observed. Vijana hoye! Mimi ni Mheshimiwa Marianne Kitany kutoka Aldai constituency huko Nandi County, na mimi ni vice chair wa kamiti yetu ya Trade, Industry na Cooperatives, ambaye hii program iko katika hiyo kamiti, na niko hapa na wenzangu ambaye watajitambua, lakini kabla hawajajitambua nataka tu nikwambie Your Excellency, kwa kamiti yetu tuko na bill inaitwa Startup Bill, karibu inaisha, na hiyo startup bill itasaidia hawa vijana wakianzisha biashara yao, kwa sababu iko na vitu inaitwa mentorship ambayo itasaidia hawa, na pia ile kuhakikisha kuwa wasichajiwe ama license ikuwe free. Karibuni sana.
Your Excellency, and all protocol observed, I'm Dr. Adagala Beatrice, County MP Vihiga. I'm a member at the Trade and Cooperatives Committee in Parliament. Vijana oye! Vijana mko? Your Excellency, I want to thank the governors for giving youth a great discount on licenses. Clap for the governors. And this shows the youth are going to make it. Youth, are you going to make it? Clap for yourselves. Thank you, and God bless us, Your Excellency. This is the best program for the youth. Our Western youth are doing exemplary well. These ones are going to do well, and the whole republic, we shall be proud of our youth. Thank you, sir.
Asante sana. Your Excellency the President na mawaziri na vijana wenzangu, hamjambo. Happy New Year. Vijana eh? Vijana. Mimi naitwa Adams Kipsanai na mimi ni mbunge wa Keiyo North na mimi ni mwanakamati wa kamati hii ya trade, na yale ambayo imezungumzwa yote yangu tu ni kuambia vijana wenzangu tutumie pesa kwa njia sahihi. Tuko na imani na tulipopewa ratiba hii na Mheshimiwa Rais na sisi tukapitisha katika kamati yetu, tuko na imani kwamba mnaenda kutumia pesa hii ili iweze kuwainua na mjiajiri, and I'm sure and I'm very confident that you are going to make it in life. Finally, ile maneno ya fare ambayo ule mrembo alisema hapa, nataka kuambia maboys ambao wako hapa, fare usilipe, kopesha. Sasa.
Mheshimiwa Rais, nataka sasa.